Nilisema hivi jana mkasema natetea Riggy G, but sasa umeona venye imetokea leo. So Riggy G kama akasema Kang'ata asiende wapi, but watu wakaanza kupiga kelele, hapana, sijui nini tena, umekuwa sasa umeanza kutugeuka. Mimi kama nikasema kuna kitu yenye Gachagua ameona, na imagine kama ameona kitu leo, umesikia? Imagine gari ya DCP, truck ya DCP yenye inafanyanga campaign ilichomwa. Ilichomwa na nani? Because hakuna magoons wenye unasema ati ni wa hiyo village ya Ol Kalou wameshikana wakaenda wakachoma nini hiyo truck. So mwenye alisema Linda Mwananchi wasiende kufanya campaign huko, in short alikuwa anawaambia wasiende, unaona, because I think alikuwa anaondolea ile lawama yenye ingekuwa hapo, because let's say wameenda, do you know Sifuna wako na wasee wengi. Sasa Sifuna wangeenda, kungekuwa na crowd mob yenye ingekuwa imemfuata nyuma, na in that crowd kuna watu hawangejua goons ni nani. Unajua magoons wangejificha tu hapo hivyo, waache kama umevuruga Ol Kalou. Na sasa hivyo ndo watu wangesema Riggy G ni mbaya, anapiganisha kwao, eh? Si unaona alikuwa amejua. Sasa kama magoons wameweza kufuata truck ya DCP ati wanaichoma na hawajashikwa, hawajashikwa. Uzuri ni anakuwaga na evidence.
I want to challenge Ethekon.
This man.
When did you move to Karen? You came from Turkana. You came to my neighborhood at a house of 80 million. Where did you get the money to buy a house for 80 million? It must be what Ichung'wah is saying, that they bought you the house and you do what they want. Mwangi Kiunjuri has been calling the presiding officers and threatening them, offering them money to bungle the election. And those who refuse, he is intimidating them. That he has instructions to make from William Ruto to make sure the election is won. And he is telling them that if they don't help government, they'll face government wrath. Irungu Kang'ata asilete kiherehere Ol Kalou.
Naona kuna watu wenye wamejam Riggy G after ameambia Kang'ata wasiende huko, but hajamwambia asiende. Amemwambia kama unakuja Ol Kalou, mkuje mfanyie mtu mwingine campaign, sio UDA. Unaona? Ah, sio DCP.
Brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead. Or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou.
Hivyo ndo Riggy G amesema. But naona kuna watu wenye wamejam.
You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.
Kang'ata ametujoin juzi. Simpingi mimi. Napenda Sifuna sana, mimi siwapingi. Unajua walisema wataungana watupatie kiongozi mmoja. So Riggy G kuna venye anaweza kuwa ameambiwa ama kuna venye anaweza kuwa amesense. Yeah. Juu magoons wanaweza jificha kwa hiyo msafara na waende hata akina Sifuna kama hawajui, na magoons wajifiche tu huko na waende maybe walete fujo huko, vurugu nini, wengine wabaki huko wenye watakuja kunini kuvuruga maybe hiyo time ya kuchaguana. So usijam juu Riggy G amesema hivi. To me usijam. Na unajua election itakuwa hapo hivyo. Yeah? After hawa wameenda siku kadhaa election. But baadaye walikama na wakachange wakasema hawataenda Ol Kalou. Nitawekea hiyo post. In fact nitaiweka kando yangu venye naongea sahi. So that show you that hii Kenya kuna wanasiasa ama kuna watu wenye wanajali. Unaona? Because ingekuwa mtu kama Kang'ata, of course Kang'ata pia ni mtu mkubwa kwa kisiasa, angetaka kubishana, angeendelea bado na kubishana kusema sitafanya sita, but wali agree na I think wakaonelea ni sawa. Enyewe kampeni imekuwa ikiendelea for 3 months, hajakuwa huko, hajawahi enda. That means that's why maybe aliamua wacha ni salimu amri, because Riggy G kwake it's a hata sema ni bro yule mkubwa, ni yule bro mkubwa, and people by the way wasi wamefurahia juu ya hiyo kitu, wamefurahia like hakukuwa na mavutano ati umeniambia nitakuja kama si kwenu, kwani ni kwenu, haikufika hapo. So hiyo ni kitu inaonyeshana umoja wa Mount Kenya na umoja wa Linda Mwananchi. So kwa watu wenye walikuwa hawakuwa na hii, nimewafundisha kitu. Yaani Ol Kalou mnapatiwa kila kitu. Hebu ona hii. Evidence. Evidence wapi? Kwa karatasi.
Goodbye.
Pale hivyo Ol Kalou kuna mwenye hajui kuna by election, and today hizi zote ni funniest Clips zenye nimepatana nazo wapi? Huku kwa mtandao. Najua of course sio kila mtu mwenye ako huko, nataka niwaletee zote kama zilipangana. And today naanza na hii evidence number one. Mlisikia Riggy G akisema pale hivyo hakuna change ya dhao. In fact kila mtu pale hivyo ako na dhao. Dhao, dhao, dhao. Ukiingia kwa hii mfuko dhao, mfuko wa nyuma dhao, ya mbele chini ya kiatu, kwa socks dhao. And for you to ndio uamini, hebu ona huyu msee. Huyu msee yani pale hivyo wanavaa kofia za DCP ni sawa kawaida. Unajua saa DCP hailipi watu. Basi sasa wanavaa kofia za DCP kawaida. Basi sasa wakisikia kuna mahali kunaenda kupoanwa ama kuna mahali UDA inaenda, wanaenda wanachukua kofia. Imagine Ol Kalou is the only place yenye unanunua, yenye unapewa kitu na unapewa bado do. Unaona? Unaona kama venye sasa naweza sema nauza hii kofia, nauza hii kofia 300 hivi, nipeane kofia nipatiwe 300. But sasa pale hivyo ni opposite. Pale hivyo ni upatiwe kofia na upatiwe dhao. Hebu ona huyu msee.
Nini bro? Nini? Hey.
Now to evidence number 2. Niliwaambia ziko wapi? Ziko hapa. Hii ni ngoma ya Kikuyu. Huyu msee anasema kidogo tu niwaimbie venye inaendanga.
Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a.
In short anasema nilikuwa nimeparara sana. Nikiwa wapi kule hivyo kwa shetani? Kwa shetani nilikuwa nimeparara sana. Karibu edi afanye watoto wake wafanye nini? Waparale. But Mungu akakuja. Akatoka huku hivi kwa shetani akaenda wapi? Kwa Mungu. Na venye sasa unaona venye anapiga hiyo nini? Venye anainama hivyo. Sasa hivyo ndo ametoka kwa shetani hivi. Akaingia wapi? Kwa Yesu.
Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kacũngũ, ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kacũngũ, kwarĩ kũragwo na ciana citũ tũthirĩire kuo nĩ tũre kuo. Haleluya!
Ol Kalou kuna baridi but hawataki mattress. Unasikia zilitoka wapi? Hosi. In fact, wanaanza kuzichukua sasa kuzichanga. Ulikuwa umepatiwa leta. Ulikuwa umepatiwa leta. In fact si ati ni kuitishwa, wanapeleka wenyewe. Wanasema hapana, hatutaki mattress zenye zilikuwa zimetolewa wapi? Hosi. In fact, ati hizo mattress zilikuwa zimetolewa hosi. Mbona venye wanazitupa wewe? Mbona? Hawataki hadi mattress. Mbona venye wanazitupa huko? Wamesema ati zilikuwa zimetolewa hosi. Ukisikiza poa by the way unaweza ona kama kuna ukweli pale hivyo because inches inatoshana hivi. Yaani hiyo inches inatoshana hivi. Kama sio hosi ni chuo.
Na nĩkĩo kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, halo halo halo, tũtigacio.
Wewe just wait, goja, goja, goja. Ndĩrenda mwĩke atĩrĩrĩ.
Wamekataa mattress, wamesema hizi zilitolewa wapi? Hosi. Imagine uko kwa nyumba yako, unaona ile memes yenye ilikuwa ina trend, unasema unapata mtu anauliza ni nini yenye ulienda kwa beshte yako ukapata ukashtuka. Mmoja anasema hii mimi niliendaga nikapata TV ya Equity. Mimi niliendaga nikapata kiti sijui ya Kenyatta National Hospital. Sasa pale hivyo Ol Kalou wamekataa hivyo because wanasema mattress ni za hosi. In fact maybe unaweza tembelea msi upate hiyo mattress maybe ilikuwa imetoka hosi fulani. Sijui, but wanasema hivyo, wanasema hawataki mattresses. Hizi zimetoka wapi? Hosi. Na hivyo ndo wanazitupa. Ol Kalou kazi ni mob. Unaona pia kupandisha hii kitu pale hivyo juu. Hawa watu walikuwa mshalipwa because hii ni billboard na hii billboard yenye inapandishwa pale hivyo juu ni mse wa UDA. UDA ni chama yenye sasa iko kwa uongozi ya Ruto. Sasa hawa wase walipanda pale hivyo juu kawaida juu walikuwa wanapatiwa do wapande, wakaenda wakaiweka hapo hivyo. After sasa wamelipwa, walienda tena wakakuja because hiyo ni kitu yenye haiko kwa ndio wamekama wakaitoa tena. Mbona venye wanaifanyia? Hebu na evidence ingine. Hii ni kali. Yaani uko na kofia tu mbili eh? Yeah, unavaa tu yenye unataka but hii nao ni kali. Imagine uko na kofia mbili. Kofia moja ni ya true love. Unaona? Kama venye nimevaa hii. Then sasa hiyo ingine ni ya pesa. Yaani ni kama uniform ya job. Kila time jioni akirudi kwa nyumba anaenda anaihang mahali. Hiyo ni uniform. Kesho ataichukua tu hiyo masaa aivae. Asikie kesho shift iko wapi? Iko pale hivyo Mugumoini. Saa anaenda tu anaivalisha. Anajua tu hiyo ni kazi.
Allah.
Na ni kazi kama utaenda urudi na dhao, si ni kazi?
Ndio ujue huku kuna pesa. Hii ni evidence ingine. Yaani watu wanapanga tu line wapatiwe do. Kupanga line hata sio shida. But shida ni hata mwenye anapatiana ni kama hata hesabu. Yeye anapeana tu hivi. Enyewe do zenye ziko pale hivyo ni mob sana. Yaani hata hakuna ati chukua, unajua kama wewe ukapatiwa saa hii hiyo nafasi ya kupatia mtu do, unaweza chukua hivi. Mko wangapi? 10. 500, 500. But Mount Kenya hakupatiwani mamia, ni mathao. In fact hata si thao moja. So msee anaenda home na thao mingi sana. Hebu ona venye msee anapatiwa do. Hata ni kama hata mwenye anapeana hesabu, ni kupatiana tu. Na si mnaona ni chama gani inapewa do? Ni chama gani inapeana do? Huh? Ni uniform ya kazi. But sasa hii pia nayo ni kali. Imagine pia wanafunzi wanasema ni one term. One term. Mwanafunzi anasema ni one term but hana vote. In fact, by the way, before tuendelee hivyo, mi juzi nilienda nikapata, juzi niliangalia nini yangu nikapata niko sawa, registration yani zangu niko sawa, venye nilijaza, venye nilikuwa naenda kuchaguliana iko sawa. But sasa juzi, I mean last week niliangalia nikapata niko sawa, but juzi nimeangalia nikapata si huko. Hiyo nitadeal nayo baadaye. But sasa kwa hii evidence watu wengi wanasema one term, one term. Na mtu huyu anasema venye anasikianga mzazi wake akisema. So hii ni sauti ya wazazi wao. Yeah? Sauti ya nini? Ya wazazi wao. In fact, ndio hii video. Evidence ingine ndio hii. Huyu msee anaenda job. Yaani lazima uende job na uniform, but si lazima uende na uniform. Unaweza enda pale hivyo upatiwe uniform ingine na ulipwe. Unaona? So msee ako na t-shirt ya UDA, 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 but kitu yenye anasema ni one term na amevalia nini? Uniform. Ni kama saa hii mimi nivae uniform, ama tuseme mimi ni daktari nivae na nikuwe na zile vitu za daktari hapo hivi, then nianze kusema mimi si daktari. Na mgonjwa anakuja namwambia hapana, mimi si daktari. So iko opposite. Msee anavaa nguo ya UDA but anasema one term. Sasa ni evidence gani ingine yenye unataka kusikia ama kuona? Eh? Kama msee anaweza vaa UDA then anasema ni one term. So hiyo msee ameivaa juu ako kazi.
One term, one term, one term, one term. One term, one term. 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 One term.
Mamako alitoka na gumboot akaenda job, but kurudi jioni anapata amelipwa na ako na kiatu. Wasee, mimi sijaiona kampeni yenye unaenda tu mama anaenda anapatiwa viatu. Mimi sijaiona kampeni yenye mnaenda mnapatiwa vitu. Kampeni yenye zimekuwa tu kitambo ni ati zenye I think ni wapi ni wapi? Ni zenye nimeona na huku hivi Western juzi. Alafu pia ile place yenye yule msee mwenye alikufa na alianguka na chopper. Hizo ndizo campaigns zenye nimeona of late. But sasa Mount Kenya imeonekana like kuna uzito sana, kuna uzito huko ndio sasa upate votes za Mount Kenya, yaani lazima ujaribu hii njia zote venye unaweza weza ndio upate zile votes. So kwa hii evidence, imagine wamama wetu sasa, yani wamama wanatolewa tu viatu, viatu mpya, viatu mpya. But hata nimeshindwa walikuwa wamejuaje masaizi, ama maybe walikuwa na kamna zikuwa hivyo full package. Wewe unaandikisha size yako. Mimi sijaiona evidence kama hii.
Tukunyenda mahua bureheire mutwe wa ndurume. Maitu mutaka mahua.
Viatu. Christmas ndio hiyo. Christmas gift.
Hello Kenyans. Why is Rigathi Gachagua becoming Kenya's most notorious opposition leader, most daring, most powerful? Why is he the most feared opposition figure by the Kenya Kwanza regime led by William Ruto? And I have the reason for you. Now pay attention to what I'm going to tell you. My name is Mesh Abdul, commonly referred to as Mesh the Unstoppable. This is my political analysis. You'll never hear this on mainstream media. That's why we gather here to listen to third eye analysis. Now listen, Rigathi Gachagua commands almost 7 million votes from the mountain. He has become Kenya's most deadly opposition leader. He talks off the president. He talks off the deputy president. He is at loggerheads with the minister for security. Yet, they are unable to handle him. And I will tell you why this has happened. It's because this regime operates on three principles. If they can't buy you, they blackmail you. And if they can't blackmail you, they bury you. Those are the three B's. They've bought so many politicians, but they can't buy Riggy G. They've blackmailed so many politicians, but they tried to blackmail Riggy G by calling him a tribalist, and it's now failing. So the only thing they are remaining with is to bury him. But the managers of this system, because I told you this system has got managers. Kipchumba Murkomen is one of the managers. Farouk Kibet is one of the managers. Oscar Sudi is one of the managers. And all the other shenanigans. Ichung'wah is another manager. And all these other dark managers who are hiding. These are the managers who either buy you or blackmail you or bury you. Now listen, they blackmailed Raila. They called him Mganga. They called him Mchawi. We had Ruto going all around the country. But blackmail failed to work. They buried him. They came to Jirongo. They buried him. To Dr. Obwaka, they buried him. If they can't buy you, they blackmail you. If they can't blackmail you, they bury you. That's how this regime is operating. That is how the Kenya Kwanza regime is operating. They've buried so many Gen Zs. They've buried so many youth. Now they're coming with a so-called compensation plan. So when it comes to Riggy G, it's becoming difficult to bury him. It's becoming very, very difficult for them to bury him. The managers have sat on the table, contemplating, planning, strategizing. But they only tried to accomplish the first two, which they failed. They couldn't buy him. They couldn't blackmail him. And now they are unable to bury him. That is why Riggy G has become the most powerful opposition leader. He might not necessarily become the president or fight to be president, but he is a man we need in the fight against excesses of government and excesses of corruption. Kenyans, what all the other presidential hopefuls are failing to do, from my own opinion, Riggy G is trying to do it. He is talking bold and daring. Kalonzo cannot do that. Matiang'i cannot do that. Maraga cannot do that. Eugene Wamalwa cannot do that. But we need all the others also. But what Riggy G is doing is talk of this government, put it in check, critique the government, be at par with them. Because as I told you, the man to handle the notoriety of William Ruto is Riggy G.
Because Riggy G is another notorious politician. We need Riggy G in our movement for one term. Thank you. God bless you all, Kenyans. Take care.